Kwa hiyo lazima uwe na unachokifanya kwa furaha ya Baba yangu wa mbinguni ili afurahi. Na wachekesaka kila siku nyewe mnacheka. Nikamwambia mnachokifanya mkijui. Mimi na mimi si kwamba nina uwezo. Nilikuwa namtania nani? Nilikuwa naongea sina Mama Kiampa pale. Nikawa namtania, si ni Mama Kiampa au nani? Nikamwambia nilikuwa na 2000 zimebaki za sadaka. Akaja mama mmoja ananilia. Anasema mama mmoja ukimwangalia yumo humu lakini haina haja kumnani. Uwezo wake ni wa shida. Analia kwamba mtume, nimekuja kutubu. Nini? Mimi namuibia Mungu. Unamuibiaje? Asema simtoleagi Mungu fungu la 10. Nikasema sasa kama mtolei hapa hakuna anayekufuatilia. Asema nimekaa nafsi kanisuta. Uwezo wangu wa kupata fungu la 10 ni 200, 100, 500. Sasa nikikusanya nikafikisha 900, hii mtolee fungu la 10 Mungu. Nashangaa nimeitumia. Akaanza kulia. Akisema nikipata 500 ya fungu la 10 na ila. Pale pale yule mama alipoanza kulia, kibali nilichoambiwa, unyenyekevu wake wa kuona yeye Mama Kiampa kumtolea Mungu 20,000 anaweza akipata 200,000. Lakini Mama Kiampa akipata milioni 20 kumtolea Mungu milioni 2, atakuwa na maswali, atajioji, atampigia Mama Pamba amoji, atampigia Evans. Sasa Evans inawezekana kwa sababu yuko katika mwili. Huyu anajuta kwa kumwibia Mungu 200. Mungu akaniambia sadaka ulio nayo wewe unaweza kunitolea, mpe huyo huyo kwa kunyenyekea kwake. It was painful, inauma. Analia, anasema namuibia Mungu. Mia ngapi? 200, 400. Narudia, wengi mnapenda baraka za Mungu, mnapenda hivi. Na mnapenda mwamke, Mama Kiampa ametoa milioni 7 hapa, nani mwenye kutoa 200? Lakini hayo ni ya binadamu kwa binadamu. Sadaka iliyokubalika mbele za Mungu ni ya rohoni na Mungu wako, kwa unyenyekevu na kwa utii. Kama unacheza, cheza katika roho. Kama unaimba, imba katika roho. Unachokifanya kitoke rohoni. Na pia msikie injili ninayowaambia. Najua wengi mna walimu 10,000, lakini hamna baba wengi. Msidanganye, mimi ndio nimewazaa kiroho. Mimi ndio kimbia, fanya nini, nenda wapi? Lakini aliyekuonesha Mungu wa kweli anayeishi, Mtume Wilbard Mpapi. Kujua kwamba mimi Amoni kweli Mungu kumbe yupo na Mungu anatenda hivi na hivi. Kweli nimeamua kumgeukia Mungu. Ni mimi Wilbard Mpapi. Kwa hiyo Paulo aliposema Wakorintho wa kwanza 4:15 anasema ijapokuwa mna baba wengi, lakini mimi ndio nimewazaa. Mna walimu wengi katika Kristo. Mna dini nyingi, mna nini? Lakini Paulo anasema mimi ndio nimewazaa katika kiroho. Mimi ndio baba yenu. Wakorintho wa kwanza 4:15. Sasa wana wa Mungu, na wasii, jifunze injili ya mwalimu wako anayekufundisha. Mwalimu wako ni mchungaji wako, bishop wako, nabii wako anayesimama mbele za Kristo. Kama unamwamini kwamba ni wa Mungu, jenga juu yake. Lakini ukikusanya injili ya kwa mchungaji Evans, ukakusanya mchungaji Januari, leo ukaleta ya huku, utakuwa unajidanganya. You will not stable. Uwezo ukasoma miaka moja, wiki mbili, leo ukaenda Mutasori, kesho kutwa unasali, unasoma shule gani, kwenye mtihani unasema utapita, unajidanganya. Sisi wa Kristo tuna mtihani siku ya mwisho. Ulimtumikiaje Mungu? Ni katika roho na kweli au katika mwili? Nilisema siku moja, akasema mjitahidi kukusanya maksi. Maksi. Kusanyeni maksi ili muweze kupita. Maksi ni yale matendo yako unayemtumikia. Yesu alipigwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Yesu aliumizwa kwa ajili yangu na wewe. Yesu alizalilishwa kwa ajili yangu na wewe. Yesu alitukanwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Yesu alizalilishwa na kutemewa mate kwa ajili yako wewe na mimi. Leo unatembea kifua mbele. Swali linakuja. Wewe mzee Gaboni, wewe bwana Evans, ni wapi ulishatukanwa kwa ajili ya Yesu? Ni wapi ulisharushiwa mawe kwa ajili ya Yesu? Ni wapi ulishakataliwa kwa ajili ya Yesu?
Ni wapi ulishatengwa na mtu kwa ajili ya Yesu? Ni wapi ulishatengwa na familia kwa ajili ya Yesu? Ili ukusanye maksi. Ukisoma kitabu cha Mathayo 10 anaanzia 22, anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu kwa ajili ya jina langu, lakini atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndiye atakayeokoka. Ukiendelea kusoma mpaka 34 anasema sikuja kumfitini, nimekuja sikuja kuleta amani bali kumfitini mtu. Ukianza 22 ndio unasoma, kuna injili ya Yesu pale. Kumtenganisha baba na mama, mama na mama mkwe, mtoto na baba. Na akamalizia mstari mmoja mzuri, Yesu Kristo wa Nazareti, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Sasa anamaanisha nini? Unaposema mimi nimepigwa kwa ajili ya Yesu, nimetukanwa kwa ajili ya Yesu, nimefanywa kwa sababu ya Yesu, nimekataliwa huku kwa sababu ya Yesu, unaongeza max kwenye daftari lako la max mbinguni. Ni wapi ulipokusanya max? Ni wapi ulipojitoa kwa max? Hivi mnarudia kila siku kwamba wana wa Mungu tunaponywa, tunafunguliwa ile Baba yetu wa mbinguni iweze kupata maksi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani na wapi? Utupe nguvu za kutumikia. Sasa hiyo maksi unaipataje wakati amekupa Evans nguvu? Nguvu ni pamoja na kumwimbia, kufanya kazi yake, kumchezea, kufanya chochote ambacho kinamtukuza Mungu na kazi ya Bwana inazidi kwenda mbele. Mna habari, Biblia inasema hata miti tekera, hata milima anasema imsifu Bwana, imtukuze Bwana. Wanyama kondeni msifuni Bwana, ndege wa angani msifuni Bwana. Wewe uliyeponywa miguu huko umekaa unaangalia Remi anaruka. Hivi mtume leo atakuja ushindwe na ulegee. Uliomba kwamba nipate nguvu za kutumikia vyema. Sasa umekuja unachechemea, sui mimba imetoka, sui nini, amepona. Anaanza kujadili mchungaji wenu mbona ana suti? Ulininunulia wewe mkuli? Mwoji Mungu, endelea kuhoji Mungu, kumlilia Mungu, kuweka shida zako kwenye msalaba. Weka shida kwenye msalaba. Na ukijioji. Nilikuwa naangalia, simama weka kulia wewe. Simama, ulitoka Shinyanga sui. Ulitokea wapi?
Tabora.
Ulikuwa unatembea?
Hapana.
Ulikuwa unakula?
Hapana.
Ulikuwa unakunywa?
Hapana.
Hata kusimama, si ndio watu wa Mungu? Lakini sasa leo watu wanacheza Mungu wao yuko kama jamaa yangu huyu, huyo mtume wao aje niombe niondoke. Ushindwe na ulegee. Leo nakula mpaka naona choo yangu kule imejaa kwa ajili yako wewe mkulia. Wana wa Mungu, tunaomba nguvu za kumtumikia Mungu vyema. Wawe kama nyinyi ambao mlikuja, wewe utembei. Sasa unategemea Mungu amekutengeneza. Mtume ulimpa 500?
Hapana.
Chumvi ulinunua?
Hapana.
Eti mzee hapo unaonaje? Mungu amekurudisha mwanangu. Unaona ulipokuja hapa kila asubuhi sindano si ngapi, jioni si ngapi, mama zako unaona walishakuwa Waislamu Waarabu, wakapitoka wakamrudia Yesu hapa. Sasa na mama amekuacha hapa, bado kaa kwenye nyumba ya mtume mzee Gaboni ndio achange tujenge. Sasa basi una cha kumpa Mungu, nikupe nini Mungu wangu? Nikupe nini Mungu wangu cha. Kuna muda Mungu anataka kama mamangu, kuna muda Mungu anataka nguvu zako. Tukusanyeni maksi. Narudia, wana wa Mungu, mama na mama Koku, mama nani, kinachotuponza ni dini. Umezoea unaenda unakaa tu pale nani kwa sababu unaona kana hela kana ndio kae na mbele hivyo hivyo, unakaa pale unasubiri, ukipiga mchungaji, hebu niombee, nimetoa 20,000. Kwa Yesu wote ni sawa. Mungu anataka moyo safi na kunyenyekea. Kila ulicho nacho kitumike kwa ajili ya kumtukuza nani? Mungu, na huku kimsifu Mungu. Ukisoma Zaburi ya 147, Zaburi ya 147 Ehe.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu.
Makofi kwanza mpaka hapo. Sema Mungu wetu kanisa la Mtume Paulo. We mjita, soma vinavyoandikwa. Rudia tena mstari huo.
Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vyema kumwimbia Mungu wa kanisa la Mtume Paulo.
Ehe. Ehe.
Maana kwapendeza, kusifu ni kuzuri.
Amina.
Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli,
Ndio. Kama alivyokusanya leo, mwambie wenzako, mgeukie kumbe na mimi nimeletwa leo. Ehe.
huwaponya waliopondeka moyo
Mwambie leo utatoka umepona. Moyo wako. Unaweza kuwa mwili mzima lakini moyo unaumwa. Ehe.
na kuziganga jeraha zao.
Lakini ameanzaje?
Haleluya, msifuni Bwana.
Umeona tofauti hapo? Kwa hiyo ukiona Mama Samia anashuka airport watu wako wanaimba, Yesu ni zaidi. Yesu ni nani? Ndio maana amekuanzia kwamba haleluya, msifuni Bwana, alafu ndio uletee hoja zako. Sasa wewe umekaa hapo eti wakati wamesema hapo kuna miujiza, si mchumba amenipigia, mbona hajapiga lakini? Mbona hajapiga? Ushindwe na ulegee. Haleluya, msifuni. Ehe, tuendelee tena.
Huhesabu idadi ya nyota, huzipa zote majina.
Ehe. Ndio.
Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu.
Ehe. Amina. Nikwambia kumjua Mungu si kujua historia. Kujua Mungu sio kujua historia. Mzee anajua historia ya Mungu huyu, anajua historia mpaka vitabu vinachanika. Lakini sio kujua Mungu. Kujua Mungu ni kujua nguvu zake na uweza wake. Kujua ndio nasema kujua na nguvu zake na uweza wake. Ndio?
Akili zake hazina mipaka.
Makofi. Simama. Simama mama. Ulikuwa na tatizo la kuzaa. Simama. Roho wa Mungu amesema wewe ni mwana maombi sana. Si ndio?
Amina.
Kweli sio kweli?
Kweli baba.
Lakini sasa mama umesema miaka ngapi? 10 na ngapi?
17.
Hujapata mtoto, si ndio?
Ndio.
Mtu wa Mungu anakuambia labda kuna shida hii, shida hii kwa mume wako, roho ana nguvu za kiume kidogo, anasema ndio kweli tushapima. Alafu anakuambia hebu nikuonyeshe uweza pale nje. Si unakumbuka asubuhi?
Ndio.
Anafanya hivi na kwenda chini na mtu wa Mungu anarekebisha tumbo, anapiga makeleo. Sasa na wewe ukiangalia unaweza kupata jibu hapo. Sasa ndio basi asubuhi nakwambia hivyo, akili zake. Msomee asikie. Akili?
Akili zake hazina mpaka.
Unaelewa nini hapo? Elimu ulio nayo mzee, masters yako, degree yako, shule ulio nayo, unajivuna bure. Mungu ana mwisho wala mwanzo. Hana mwanzo wala mwisho kama mama yangu. Akili, na ndio Biblia inasema katika Mithali 3, usizitegemee akili zako mwenyewe. Ehe, tuendelee.
Bwana huwategemeza wenye upole, huangusha chini wenye jeuri.
Ehe. Ndio.
Mwimbieni Bwana kwa kumshukuru.
Ndio.
Mwimbieni Mungu aliye hai wa kanisa la Mtume Paulo kwa kinubi.
Amina.
Huzifunika mbingu kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua, na kuyameesha majani milimani.
Ndio. Amina.
Humpa mnyama chakula chake.
Hayo yote kwani Mungu anayataja kwamba anayafanya watu wamuogope, watu wamgeukie. Nenda 48, 148 usikie mstari wa kwanza na penyewe.
Zaburi 148 mstari wa kwanza.
Ndio.
Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni.
Ndio.
Msifuni katika mahali palipo juu.
Hapo hapo. Kwa nini anasema msifuni hata mahali palipo juu? It means wewe unayemsifu lazima uonekane kwamba unamsifu Mungu na kumchezea Mungu. Na wanakuwa unaona ulipokaa pale. Ikianza sebene utaona unakwenda kule juu. Hata wewe uliye chini unakuwa unawaona. Ndivyo ilivyo na wewe hapo ujione huko juu. Muda wa kumchezea Mungu mchezee Mungu.
Amina.
Muda wa kumsifu Mungu msifu Mungu.
Amina.
Kwa sababu kesho yako anayo yeye.
Ukija madhabahu hii usitafakari changamoto zako wala shida zako. Hata mimi sina majibu. Majibu ya changamoto zako na msukosuko yako yako kwa aliyekufia msalabani, Yesu Kristo wa Nazareti. Hata malaika wanaambiwa wacheze, wamsifu Mungu, wamtukuze Mungu, na milima icheze.
Msifuni majeshi yake yote.
Nayo yacheze. Wewe ni nani? Wewe ni askari wa Yesu. Ndivyo ilivyo. Na majeshi ya mbinguni yanaambia yamsifu Bwana, yamtukuze Mungu aliye hai.
Msifuni jua na mwezi.
Na mwezi na jua. Sasa wewe Betina, kiburi cha nini? Huwezi kucheza, huwezi kumwimbia Mungu eti kwa sababu wewe umeambiwa bojo. Mwambie wenzako bojo. Bojo. Umgeukie mwambie bojo. Na jua na mwezi vicheze. Na kingine kinachowaponza kabisa, watu wanakurupusha watu barabarani au mitaani. Twende kanisani kwetu wana, twende wana, twende twende. Jamani, twende twende. Sasa mtu akisha kubali, anamwaisha kwenye bodaboda uru. Chui. Twende muone mtume. Uliosubiri maombi, mnawadanganya. Jamani, nawaambia mimi. Sio niweke tangazo mlangoni. Mimi rafiki yangu wa kweli ni Yesu. Na shida yangu ni watu walio na kiu na haki zao wakimtafuta Yesu katika roho na kweli. Kila siku nawaambia, wewe njoo paki, njoo na helikopta tu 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 hapo. Njoo na nini? Mimi siko kwa ulichokuja nacho. Mimi ninataka moyo uliopondeka na kugeukia Mungu. Kwa walio wahi mmeshaona, wengine hawamo. Hata wale kuja na gari ile nyeupe hali ya. Umeona anakuja kule, nikamwambia nenda kanisani, wamekaa. Unaona kanisani tena? Mnawaona? Wako na gari nyeupe pale. Nimwambia jamani, unaweza muondoke. Akiwa kule kwenu mmeshawakimbilia, kuna kakosi viti vya mbele kuosha viti vya hapa hamna. Wewe ukitaka kaa, usipotaka tena hata wewe mkulia. Tuko pamoja. Alafu Dr. Nyanza, hawa watu wa media, jamani wanaandika hapa. Picha hizi zote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kumpa Mungu sifa na kumrudishia utukufu Jehova. Nitatangaza
Kwa mataifa mbalimbali,
sisi sote
tuimbe na kumsifu Bwana.
Kashekuro
Tuimbe na kumsifu Bwana.
Amgembe
Tuimbe na kumsifu Bwana.
Uswahilini
Tuimbe na kumsifu Bwana.
Kanyerere
Tuimbe na kumsifu Bwana.
Waigoma
Tuimbe na kumsifu Bwana.
Sasa utatangaza matendo gani je tu kama hutaki wewe kurekodiwa? Muulize mwenzako, lakini kweli. Mgeukie mwambie lakini kweli. Unataka eti tatangaza matendo yako lakini mimi wasinionyeshe. Sasa unataka wamuonyeshe nani? Eti je tu. Mtu akamwambia jamani, watu wa media wanaandika hapo. Kwa hiyo mbele za Mungu sisi sote ni watoto. Baada ya wewe kusoma story ya huyu au kuona picha ya huyu, ndio leo imekufanya uje madhabahu hii. Sawa na Mungu. Nilishawaambia hakuna atakayeenda mbinguni kwamba alikuwa anasali kanisa na watu wengi au kanisa la miaka nenda rudi au alishika dini. Atakayeenda mbinguni ni yule anayemtumikia Mungu katika roho na kweli. Sasa na wasi watu mwa mnawaambia lile kanisa lina rekodi picha na zinarushwa skrini na watu wanaona, wanampa Mungu si. Kwa kama hujajipanga kaa kwenye dini yako. Sawa na Mungu. Pale kila tendo la Mungu litatukuzwa ili Mungu aheshimiwe na kuinuliwa. Na pale hamna si. Ukisema mimi nakojoa kitandani mamba koku, ukimgusa akwambia wewe unakojoa, mimi nilikuja na kunya nakojoa. Unajeuri tena hapo? Kila mtu hapa tunachotaka Wana wa Mungu, kama mimi ninavyowaambia, nilikuwa mlevi, mpiganaji, nilikuwa mzee wa vurugu, taarabu, ngwasuma, twanga pepeta, kitambaa cheupe, na inua mikono mama, kitambaa cheupe. Hapo Kishari, nenda kwa kina Samora ya Kurwa, waulize wile pale kwenu Bukoba pale. Wewe nenda tu waulize ile baa ilikuwa ina au Rugambwa. Unanijua mimi? Baa unaijua Kishari?
Naijua.
Eh?
Kishambia.
Kishari baa ya Kishari naifahamu?
Kishari naifahamu. Sijawahi kuendako ndani.
Mabira wewe si Muislamu uko.
Sijawahi kuendako ndani.
Lakini unasikia. Sasa ungeuliza hizo zote hizo.
Vizuri.
Lakini leo tunahubiri Yesu kwamba alifufuka na yuko hai. Hayo kwa hiyo nenda Vila pale, waulize Vila. Aliyekuwa anaingia hapa disco na zimwa, aingia anarusha hela ile mbuyu. Wakiaya omtio kutoma. Mimi hapa. Mpe, mruke, toa, hacha, leta kereti, kanyaga, mpe bia mbili, piga mstari, leo nakuhubiri Yesu alifufuka na yuko hai.
Amina.
Sasa kila siku kukuambia storia zangu na kujenga na wewe. Anayekusoma namba mbele ni mjinga, mbele ni Yesu aliye hai, nyuma Yesu aliyefufuka. Kwa hiyo lazima matendo makuu ya Yesu. Ndio maana nawaambia jamani, nenda makumbusho. Wewe nenda makumbusho tu, ulizia watu pale kwenye babaza hapa, Simba kapakatwa, Chagabaiti, Black Point. Inaimba mikasi, ujui wewe mwana nini. Inapigwa wewe. Uliza Kibengo hapa. Zinapigwa usiku saa 9 ngapi? Dun. Mimi nilipokuwa mdogo mwenye Juma, mimi nilikuwa sijui maana ya mapenzi. Duniani niliteseka. 10 unaoshangaa V8 hapo era nile nikuuliza ile nyeupe kama ya mkuu wa mkoa ninayo bwana mdogo hapo. Napiga pale Mango Garden. Dun, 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 dun. Unashuka. Alichoki kamata. Mwenye Juma kamata, Abadi Bakule kamata. Banza Stone kamata. Huko tumepita. Yale niliyokuwa naona faida kwangu nayaona kama mavi. Leo nahubiri Yesu kwamba yuko hai na Yesu alifufuka.
Amina.
Kwa hiyo nina uchungu na nina hasira.
Amina.
Nina hasira yale muda niliyopoteza. Kuna wengi hamwezi kudanganya na wajua. Na nyinyi mlivyokuwa. Nilikuwa simama. Wewe unaweza kudanganya kitu gani? Nagongea passport wewe, nagongea passport. Analend Cruiser ndio zimeingia, anaenda Kampala kula kuku, bia zimepangwa mole wanazunguka na kina zaidi. Itani sawa, matajiri wa Bukoba. Utamdanganya nini huyu? Niko Mtukula pale nagonga tu pap. Anakuachia moteni. Unamwangalia, mama wewe. Leo wote tunahubiri Yesu.
Amina.
Huyu hawa. Rose, hawa. Ukifika Bukoba ndio mama pamba wenye mji. Lakini kashakuwa mkurugenzi wa serikali, kashakuwa nani, hivyo tamshaweka pembeni. Sasa anajuta hiyo, dunia imepita, tunamtukuza Mungu. Na haoni siri au sifa au aibu ya kwamba kusema yale anayasema hayo ili ajue na wewe ambayo bado umo, Yesu anaweza kutakasa na damu kunyanyua. Usijihesabie nyuma. Kwa hiyo nawasihi tekela, mwambie ndugu zenu wanaokuja hapa, shida ya mtume akumbatie mwanadamu hata sasa kutaka ondoka na kumbatia Yesu atenda aliyoahidi. Tuko pamoja watu wa Mungu mpaka hapo. Kwa hiyo hata wale walikuwa wamepaki gari gani nyingine tena, acha hao weupe. Walipotuma ujumbe, sisi sijui hatuwezi kurekodiwa, sijui tunasomeshwa na baba paroko sio na nani, nilichowatumia ujumbe kwamba nawashauri haraka haraka wae kwa baba paroko muondoke, rafiki wa muone. Ulikuwa umekaa hapo nene hivi. Sisi watu wakubwa sio na nini, na mimi kuna mkubwa zaidi ya Yesu. Mgende, mwambie wenzako ugende. Niwaambia nawaomba maka kama nauma tumbo sio na magonjwa gani na matatizo gani nauma na hiki, lakini sasa nimeona kamera serikali rekodi ndio mzee mimi nitayatangaza matendo yake na si nitakufa, nitaishi ili atangaza matendo yake Yesu. Kinachoniweka mpaka leo ni kwa sababu ninaishi kwa ajili ya Yesu na nitakufa kwa ajili ya Yesu na nakaa kwa ajili ya Yesu. Zaburi ya 118 mstari wa 7 wa 17.
18:17 unasema hivi, sintakufa bali nitaishi ili nitangaze matendo makuu ya nani? Kumbe unaweza ukaishi kwa sababu ya kutangaza matendo makuu ya Mungu. Wana wa Mungu, narudia, mimi nawaomba, Yesu anahitaji sifa, anahitaji kutukuzwa. Wanaposema huyu ni chawa wa Mama Samia, huyu ni chawa si wa nani, wewe uwe chawa wa Yesu. Una faida ya kesho. Usikubali mtu abroko Yesu uliye naye. Yesu ana, ukisoma Marko sura 5, ukienda kusoma Marko 5 utaiona vizuri. Yule mtu alikuwa ameshateswa na mapepo miaka nenda rudi, mapepo yanamsumbua. Baada ya Yesu kumfungua, Marko sura 5, utaona yule mtu aliomba kibali mbele za Yesu ambatane naye. Marko sura 5, naomba na mimi niondokane na wewe. Yesu akamwambia nenda urudi nyumbani kwako ukatangaze matendo makuu ambayo Mungu amekutendea. Sasa watu ukisoma hiyo Marko sura 5 watu hawaelewi. Anakuja kanisa la Mtume Paulo au kanisa ambalo unajua kama kwenda kwa mganga kwa kujificha ili mtume asimuone, askofu wake asimuone, alafu anaomba eti Mungu amfungue. Unajidanganya. Mungu anataka moyo uliopondeka na moyo uliofunguliwa. Unataka mwanamke uwe na mwanamke malaya?
Hapana.
Basi na wewe ni mume wa nani? Na wewe ni mke wa Yesu. Ndio Bwana wa mabwana.
Wa Baba.
Hataki malaya, anataka ukishaniona unitumikie.
Amen.
Amina.
Ndiye anachokisema. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Tumeona watu wa Mungu mpaka hapo. Yatumie matendo yako ambayo Mungu alikutoa. Sawa? Kuyatangaza, kuomboa walio gizani. Usiafiche. Kama mnamkumbuka huyu jamaa alivyokuja wengi. Si ndio? Wala haeleweki. Alikuwa na hizo zilikuwa ni makovu ya kulala barabarani, ya pombe. Sasa juzi jana naongea na mtu akawa ananiambia huyu sio alikuwa anamhubiri mtu sio nini mjini. Sasa akanipigia simu akaniambia nimeambiwa kuna mtu ameniambia sio anaitwa nani, nikamwambia mimi simjui. Si Mganyizi, si Mganyizi, kama Mganyizi ni nani? Bwana watu ni wengi. Kuna jamaa bwana anatembea kama namba nitume namba aliyenipa namba si nani. Sasa aliponipigia naye amjui amkumbuke, akasema kuna jamaa alikuja amekonda hivi mlevi analala barabarani. Sasa nasikia amejenga nyumba, ana pikipiki baada ya kufunguliwa. Nikamwambia yupi, mbona watu ni wengi walikuwa walevi? Akasema jamaa anatembea kama mkurugenzi hivi. Na sikia jamaa akakuwa akasema anatembea kama mkurugenzi na anapenda kumchezea Mungu kwa mbele. Alikuwa mlevi sana barabarani, analala barabarani, mirongo pale sokoni. Aliposema anatembea kama mkurugenzi na anapenda kumchezea Mungu, tayari akili kaja kama ni kamanda. Lakini narudia, yeye alipokuwa anamhubiri yule na yeye alimhadisia yale yale. Mimi nilikuwa nalala barabarani, nilikuwa nishakuwa mlevi, nishaacha na familia. Wapi ulikuwa umeacha?
Kisesa.
Kisesa. Mimi naishi kwenye pombe, nilishabadilika, sina navaa hata sina ndala miguuni, lakini Mungu alichonitendea nilitapika nikapona hivi. Kwa hiyo akatumia ule udhaifu ambao shetani alimtoa, alimweka, akamtukuza nani? Leo na pikipiki yangu nimejenga. Na maana mama amejenga na kanyumba. Hebu tuone. Hebu angalia nyumba yake. Eti amejenga na nyumba saizi, sijui ni mtu aliyekuwa na barabarani. Maskini wa leo, tajiri wa kesho.
Amina.
Mpangaji wa leo, mwenye nyumba kesho. Muomba lifti leo, kesho anaweza kawa na gari. Asiye na kitu keo, kwa Yesu yote yanawezekana. Asiye aliye na ndoa anaweza kawa na sana. Hebu cheki jamaa, makofi jamani mwanangu.
Tazama kwenye skrini yako, angalia mbele ya skrini hiyo ni picha ya nyumba ya Bwana Mganyizi ambaye alifika katika kanisa la Mtume Paulo akiwa ni mlevi wa kupindukia, analala barabarani, hana chochote, lakini kwa neema ya Mungu sasa Mungu amembadilisha kama unavyomuona hapo mbele, na hiyo kwenye skrini ni picha ya nyumba yake anayojenga. Mpe sifa na utukufu Mungu aliye hai.
Umejenga wapi Bwana Mganyizi? Ni wapi huko?
Kisesa baba.
Nasikia umejenga na Na Bukoba tena.
Ndiyo baba.
Kwenu wapi Bukoba?
Kwetu ni Muleba. Muleba tarafa Nshamba, kata Kishanda.
Nani umeshajenga nyumba tayari?
Nimejenga nyumba moja kwa moja na kuvuta umeme moja kwa moja.
Sha. Mwambie zako iwe. Hivyo una muda gani hapo umefunguliwa?
Hapa ni na miaka 4.
Ah, sifa na utukufu kwa Mungu aliye hai. Mimi nikiangaliaga sasa, nikiangalia hizi namba hizi. Wewe angalia na huyu. Kikosi cha hebu kikosi chao njoo, mliokuwa walevi, njoo njoo njoo. Wewe angalia hizi namba hizi. Haya, mimi mama yangu nakuwa na wivu na Mungu wangu, sitaki mtu amguse. Tulikuwa tumeshapoteza ndoa, wote walishaondoka kwenye ndoa, walishapotea, na wengine wamo, si ndio? Sasa leo angalia sura zao kwanza. Hebu angalie makofi basi hata wewe na wewe mwanangu. Na wewe ongezeka.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Hey, wenda huko.
Mungu anayetubadilisha, Mungu anayetutengeneza.
Ni wengi.
Mpe Mungu sifa.
Wewe angalia. Wewe angalie hili. Uiangalie walipokuwa wafanana. Na wengine mmo umekaa. Wewe angalia watu wa Mungu. Nikumbuke hili. Wanamleta kwenye kagunia, wanasema Bugando wamesema hawezi kupona, asharibika figo, moyo, nini, wakaraza pale. Na mimi machale kancheza. Hii mzee, hii ngoma hii, na mimi ni mwanadamu. Hii ngoma naipeleka wapi? Jitu jeusi kama mkaa, alijitikisi limevimbiana. Wakasema ameshaharibika moyo, si figo, si Dr. Nyanza. Naweza kupata picha ya koko. Nikasema hili jitu ni binadamu. Ni nini? Eh? Unayo picha? Hebu angalia kwa leta kamera. Uangalie kwa nafanana wanakuja kumlaza hapa. Sio binadamu. Maana hapa tuna ushuhuda kutengeneza. Hapa maana siuzi kitu. Mimi nakupa live. Wewe angalia binadamu. Eti mtu amekuletea huyo kwamba Bugando wamesema aende akae nyumbani hawezi kupona, si ndio? Sasa hao wamehubiriwa tipeleka kwa mtume. Kweli maana ni hivi ndio vya kwangu hivyo. Ikishapendeza mnaomba namba.
Tazama kwenye skrini yako. Kwenye skrini yako anayeonekana ni Dada Tausi Mfaume wakati anafika kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Wewe angalia. Wewe angalia binadamu. Kwa kamera. Sasa narudia. Haya yote Mungu anapotoa kwenye giza tukaingia nuru, lazima Yesu atangazwe. Na lazima ahubiriwe. Na lazima atangazwe sifa zake na matendo yake makuu. Nilikuwa giza, leo niko nuru. Tumeona watu wa Mungu, mama analia maskini.